Naam, na sasa moja kwa moja tuko nchini Kenya. Rais ashinikiza haki kabla ya mazungumzo Kenya. Kiongozi wa upinzani wa Kenya Raila Odinga amesema sharti haki itendeke kabla ya mazungumzo na serikali. Raila amesema hayo kufuatia wiki za maandamano ya kupinga nyongeza ya kodi, sera ambayo Rais William Ruto aliondoa baada ya maandamano ya amani kusababisha ghasia na makumi ya watu kuuawa baada ya baadhi ya waandamanaji kuvamia bunge. Raila ambaye alishindwa na Ruto katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 amesema lazima kuwe na mazungumzo ya kitaifa kati ya makundi tofauti ya jamii. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Raila ameandika kwamba mazungumzo kama hayo yanapaswa kuyajumuisha makundi mbalimbali ikiwa ni pamoja na vijana, serikali, viongozi wa dini, wataalamu wa afya, wanasheria na walimu. Wakati mapambano ya kuzima moto mkali unaoendelea nchini Kenya, basi nchini Uganda waandamanaji wamepigwa mkwara mzito na Rais Museveni akisema waandamanaji wanaopinga ufisadi wanacheza na moto. Hiyo ni kauli ya Yoweri Museveni, rais wa Uganda. Waandamanaji wa Uganda ambao walisema wangeendelea na maandamano yaliyopigwa marufuku ya kupinga ufisadi siku ya Jumanne wanacheza na moto, rais wa nchi hiyo alionya. Baadhi ya watu wamekuwa wakipanga maandamano haramu, ghasia, Rais Yoweri Museveni alisema katika hotuba yake ya television Jumamosi jioni. Museveni ametawala nchi hiyo ya Africa Mashariki tangu mwaka 1986. Alisema waandamanaji hao ni pamoja na vipengele vinavyofanya kazi kwa maslahi ya kigeni bila kufafanua. Haki ya kikatiba je? Mapema Jumamosi, polisi wa Uganda walikuwa wamewafahamisha waandamanaji kuwa hawataruhusu maandamano yaliyopangwa kufanyika katika mji mkuu Kampala, kwa vile mamlaka zilikuwa na taarifa za kijasusi kwamba baadhi ya watu walikuwa wakijaribu kuchukua fursa ya maandamano hayo kusababisha machafuko nchini. Maandamano yanaweza tu kuruhusiwa chini ya mamlaka yetu, mradi tu hayasababishwi machafuko ya umma na kuvuruga maisha ya raia halali. Mkurugenzi wa operation za polisi wa Uganda Frank Mwesigwa aliiambia AFP. Vipi bila kujali polisi wanasema nini? Waandamanaji hao wanatumaini kupitisha maandamano hayo kupitia bunge ambalo wanalituhumu kwa kuvumilia ufisadi. Mmoja ya waandamanaji anayefahamika kwa jina la Shamim Nambasa alisema, njia yetu ya kuanzisha katika vita dhidi ya rushwa ni bunge, na maandamano yanafanyika bila kujali polisi wanasema nini. Shirika lisilo la serikali la Transparency International linaiweka Uganda chini katika viwango vyake vya mitazamo ya rushwa, huku nchi zenye kiwango cha chini cha ufisadi zikiorodheshwa juu. Uganda imeingia katika nafasi ya 141 katika orodha ya nchi 180. Waandamanaji hao wanaopinga ufisadi wamekuwa wakifuatilia maandamano ambayo wakati mwingine yalikuwa mabaya, ambayo yametikisa nchi jirani ya Kenya kwa zaidi ya mwezi mmoja hivi sasa. Takriban watu 50 wameuawa nchini Kenya. Maandamano ya Kenya yaliyoanza kama mkutano ya amani dhidi ya ongezeko la ushuru lenye utata yaligeuka kuwa kampeni kubwa ya kupinga serikali, huku wanaharakati waliochukizwa pia wakitafuta hatua dhidi ya ufisadi na madai ya ukatili wa polisi. Takriban watu 50 wameuawa na 413 kujeruhiwa tangu maandamano hayo yaanze Juni 18, kulingana na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya inayofadhiliwa na serikali.